Ya Yanga wanacheza mpira mzuri mno. Kwa hiyo mimi naamini haya yaliyotokea leo, Nabi atakaa na vijana wake, atawatengeneza, kila mtu atampa makosa yake, kila mtu atampa majukumu yake. Naamini kabisa Yanga watakapokwenda kule Mei, itakuwa ni Juni 3, wakiamka vizuri, naamini lolote kwenye mpira linatokea.
Aziz Ki ulimtazama mwanzo wa mchezo mpaka alipopata majeruhi na kutoka. Wengi walimlaumu sana. Kuna baadhi ya mipira ilikuwa inapotelea miguuni mwake ambayo mengine ilipaswa kwenda mbele ikawa inarudi inapotea kwa maadui. Vipi unadhani labda pengine yeye Aziz Ki hakupaswa kuanza, na pia Morrison ambaye ameanzia kipindi cha pili, wengi wanasema kwamba pengine angeanza angeleta afadhali zaidi kwa upande wa klabu ya Yanga. Hii wewe umeona?
Of course leo kiwango cha Aziz Ki kilikuwa poor mno, na naweza kusema kwamba usitegemee kwamba mchezaji mkubwa kama yule kila siku atakupa kitu. Ipo siku nyingine naye kama binadamu ana drop kiwango au level, siku inaweza ikawa iko tofauti, au akakutana na mtu katikati ambaye pia amemzidi uwezo. Kwa hiyo wasiongee sana maneno mengi. Mashabiki wa mpira sisi tuna maneno mengi sana kuwatoa wachezaji wetu mchezoni, ukizingatia kwamba na game nzito pia ambayo inaweza kwenda kutoa matokeo sasa hali halisi kwamba nani champion wa mwaka huu. Kwa hiyo mimi naamini waendelee kuwapa moyo wachezaji wao. Inatokea mechi kama hizi mchezaji mkubwa kama yule akafeli na pia vile vile anaweza akafaulu. Kwa hiyo ni lazima wajaribu kuishi na wachezaji wao kwenye hali yoyote, ila kwa leo kweli Aziz Ki alikuwa yuko chini sana ya kiwango.
Bwana, wewe umetazama Yanga leo vipi? Umeenjoy game?
Nimeenjoy kwa upande wake kwa sababu mimi siku zote kila siku nasema kwamba mimi ni mtu wa mpira na mimi napenda mpira na starehe yangu namba moja ni mpira.
Mpira.
Siwezi nikaona eti mwananchi anacheza leo weekend nisiende kwa sababu labda mambo yangu. Hapana, mimi starehe yangu ni mpira. Nimeenjoy japo Mwenyezi Mungu kaleta baraka. Wananchi najua wamechukia sana mvua kunyesha.
Bwana, ya kweli hayo?
Hapana, sio ya kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kumpinga, kwa sababu mvua analeta Mwenyezi Mungu, aleti binadamu. Ndio hivyo. Kwa hiyo Mungu analeta mvua, sio binadamu. Kwa hiyo sasa akisema kwamba tumechukia mvua kunyesha, na maana tu tunapingana na Mungu.
Hebu labda mfafanulie kwa nini nimesema hawajaenjoy mvua kunyesha.
Ndio maana nimesema kwamba hawajaenjoy kwa sababu hawakutegemea kwamba Mwarabu atacheza kwenye hali hii ya baridi. Mwarabu siku zote akiwa kwenye hali ya baridi ni mtu mbaya sana Afrika hii, na wote wameshuhudia. Kwa maana hiyo wananchi walikuwa wanahitaji joto zaidi. Huyu anakataa tu mwanangu, lakini anakubali kwamba mvua isinge kuwepo Mwarabu alikuwa anakufa. Kwa sababu gani? Mwarabu kwenye joto hawezi kuhimili ile mikiki, ila leo hii ubaridi umemsaidia. Na kweli ukiangalia hata goli hili la pili limefungwa kwa sababu ilikuwa na ubaridi, wenzetu wamekaa, kwa sababu unajua sisi wachezaji wa ngozi nyeusi hatujazoea baridi. Hiyo lazima tukubali, hatujazoea baridi. Kwa sababu gani? Wenzetu ile ngozi baridi, ile ngozi nyeupe imezoea baridi, ni hatari sana. Kwa nini? Wananchi wangekuwa na joto hii leo, Mwarabu alikuwa anafunga hizo tatu. Ili mimi mwenyewe nilikuwa naingia pale, ninawaambia wanangu, wanaambia goli hizi tatu. Ila ile mvua kwa kweli Mwenyezi Mungu hajatutendea haki kutuletea mvua. Yule lazima tukiri Mwenyezi Mungu hajatutendea haki kwenye shughuli ya kinchi.
Unamlaumu Mungu.
Mwenyezi Mungu angetuacha, hata angetuletea mvua muda hii jioni hii tungeifurahia. Kwa muda ule saa 10 angetuachia joto tu, wale Waarabu walikuwa wanakufa. Na ndio maana nasemaje, Mwarabu mpaka sasa hivi ni bingwa. Kwa sababu gani? Hata Yanga akienda kushinda goli moja, Mwarabu bado ni bingwa. Umeona? Kwa mpaka sasa hivi tumepoteza ubingwa, ila tunachoweza kushukuru medali tutazivaa, na hii ni historia ambayo hata mimi nimeishuhudia mwaka 2023, kwa sababu hii nyingine nilikuwa naisikiliza tu mara Abiola mara sijui nini.
Ipi hiyo? Ya 93?
Hiyo ya 93.
Alikuwa hajazaliwa.
Nilikuwa sijazaliwa. Niseme kama kwa hii ninachoweza kusema, nawapongeza viongozi wa Yanga, nawapongeza mashabiki wa Yanga, nawapongeza wanachama wa Yanga na wachezaji wa Yanga kwa kutuheshimisha. Mimi nimekuwa ni mojawapo wa shuhuda wa kushuhudia hii fainali. Japo hatutabeba ubingwa, lakini medali tutazivaa. Na mimi nina historia kwamba mwanangu 2023 niliweza kuona fainali wananchi walicheza na nani wanaitwa?
USMA.
Kwa na mimi nimepata historia ya kuhadisia.
Mbona mwenzako kama anakuenjoy fulani hivi?
Kwa sababu gani? Kwanza mimi akisema mvua, unajua kwa nini mimi nakataa mvua? Kwa sababu yule ni Monastir. Si mvua ilinyesha mpaka watu wakaanza kuvuta maji na ile manani ya kuzolea maji. Lakini si alikufa mbili. Basi ili mla, yani basi ni mpira tu umetukataa kwa siku ya leo, basi wamepata ushindi, ila na imani kwamba ni dakika 90 za mwanzo, dakika 90 za pili tutafanya vizuri.
Una uhakika kwamba mtatoboa ubingwa mnabeba?
Na imani kwamba kwa Profesa Nabi akikaa na wachezaji vizuri, wakikaa wakishirikiana, wakipeana mawazo, yani ubingwa tunachukua. Na imani kwamba hapa Mama Samia na zawadi yake.
Umemwandalia kapu?
Dr. Samia, pokea kombe la shirikisho.
Bana kwenye
2023 Da Young Africans Sports Club.
Kwa hiyo dokta akudai zawadi yake ya kombe.
Yaani dakika 90 za mwisho atanidai.
Utamwambia nini ukikosa?
Nikikosa ndo nitakuwa nitajua kitu gani cha kumwambia. Kwa sababu siwezi nikasema nitamwambia nini wakati bado nafasi ninayo.
Mwenzako pia tayari ndio shughuli imeisha hiyo.
Hawezi, hajaisha. Yeye mwenyewe ujue huyu ndugu yangu hapa tu hapa amenipigia simu sema hujasikia. Anasema kwamba basi tunafurahisha genge tu. Nilimwambia kwamba ila lakini na imani kwamba kule Yanga atafanya vizuri.
Mimi nasema washabiki wa Yanga asilimia 90 kumtoa wewe ndugu yangu. Huyu kwanza ametoka South. Kwanza nampa hongera sana, mshabiki wa Yanga.